Somo fupi linalosema kuvunja madhabahu ya mapooza na kufungua vifungo vya mapooza.
Yes.
Kuvunja madhabahu za mapooza na kufungua vifungo vya mapooza katika maisha yetu.
Amen. Amina. Amina.
Kitabu cha Ayubu 15 na mstari wa 33 ninaomba tusome, na Wafalme wa Pili sura ya 2 na mstari wa 19 naomba tusome.
Yes. Kitabu cha Ayubu sura ya 15 na mstari wake wa 33, ninasoma kwa jina lake Bwana Yesu.
Ndio.
Atayapukutisha mapooza yake kama mzabibu
Akayapukutisha mapooza yake kama mzabibu
na kuyatupa maua yake kama mzeituni.
na kuyatupa maua yake kama mzeituni.
Oh yes.
Wafalme wa Pili sura ya 2 na mstari wa 19.
Wafalme wa Pili sura ya 2 na mstari wake wa 19, ninasoma kwa jina la Yesu.
Kitabu cha
Ndio.
Watu wa mjini wakamwambia Elisha,
Watu wa mjini wakamwambia Elisha.
angalia twakusihi.
Rudia tena.
Ninasoma kwa jina la Yesu. Watu wa mjini wakamwambia Elisha, angalia twakusihi, mahali pa mji huu ni pazuri
Ndio. Angalia tunakusihi, mahali pa mji huu ni pazuri,
kama Bwana wangu aonavyo,
kama vile Bwana wangu anavyoona,
lakini maji yake hayafai
lakini maji yake hayafai
na nchi huzaa mapooza.
na nchi inazaa mapooza.
Mstari wa 20.
Ndio.
Akasema, nileteeni chombo kipya, mtie chumvi ndani yake.
Nileteni chombo kipya, mtie chumvi ndani yake.
Wakamletea.
Wakamletea.
Akatoka akaenda mpaka chemchemi ya maji, akatupa ile chumvi humo ndani.
Ehe. Ndio.
Akasema, Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya,
Amesemaje? Nimeyaponya maji haya,
hakutatoka huko tena kufa wala kuzaa mapooza.
wala hakuwezi kutoka tena kufa wala kuzaa mapooza.
Mstari wa 22.
Ehe.
Hivyo yale maji yakapona hata leo, sawasawa na neno la Elisha alilolinena.
Ndio. Bwana Yesu Kristo aliye Mungu mkuu na nuru halisi atukuzwe sana.
Amina sana.
Hesabu sura ile ya 5 na mstari wa 21 naomba tusome.
Kitabu cha Hesabu sura ya 5 na mstari wake wa 21.
Ndio.
Ninasoma kwa jina la Yesu. Ninasoma kwa jina la Yesu.
Hapo ndipo kuhani atamwapisha mwanamke kwa kiapo cha kuapiza.
Ndio. Ehe.
Kisha kuhani atamwambia huyo mwanamke maneno haya: Bwana na akufanye wewe uwe laana
Ndio. Ehe. Bwana na akufanye wewe kuwe laana
na kiapo kati ya watu wako,
na kiapo kati ya watu wako,
hapo Bwana akufanyapo paja lako kupoza
pale Bwana anapokufanya paja lako kupooza
na tumbo lako kuvimba.
na tumbo lako kuvimba.
Yes.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina.
Kuvunja madhabahu za mapooza na vifungo vya mapooza. Vifungo vya mapooza.
Yes.
Zekaria sura ya 2 na mstari wa 1.
Kitabu cha Zekaria sura ya 2 na mstari wa kwanza, nitasoma kwa jina la Yesu.
Soma.
Kisha nikainua macho yangu nikaona, natazama mtu mwenye kamba ya kupimia mkononi mwake.
Ehe. Kamba ya kupimia mkononi mwake.
Kabisa.
Ehe.
Mstari wa pili. Ndipo nikasema, unakwenda wapi?
Ndipo nikasema, unaenda wapi?
Akaniambia, ninakwenda kuupima Yerusalemu,
Ehe. Nakwenda kuupima Yerusalemu,
nione upana wake ulivyo na urefu wake ulivyo.
nione vile upana wa Yerusalemu ulivyo na urefu wake ulivyo.
Mstari wa tatu.
Ndio.
Na tazama, yule malaika aliyesema nami akasimama karibu, na malaika mwingine akatoka ili kuonana naye.
Ehe. Ndio.
Naye akamwambia, piga mbio kamwambie kijana huyu na kusema, Yerusalemu atakaliwa na watu kama vijiji visivyo na kuta,
Ehe. Ehe. Yerusalemu atakaliwa na watu kama vigingi visivyo na kuta.
kwa sababu ya wingi wa watu na mifugo iliyomo ndani yake.
Ndio.
Kwa maana mimi, asema Bwana, nitakuwa ukuta wa moto kuuzunguka pande zote, nami nitakuwa huo utukufu ndani yake.
Ndio. Ndio. Bwana Yesu Kristo atusaidie sana.
Amina sana.
Kamba ya kupimia.
Yes.
Mwezi wa tatu ambao umebeba Pasaka ndani yake ni mwezi wa kutoka katika wa Israeli kutoka katika nchi ya Misri, katika mikono ya Wamisri, manake walikuwa utumwani.
Sawa. Amen. Yes. Amen. Yes.
Namba tatu ni namba ya ukombozi, kwamba mwanadamu ana mwili, ana nafsi, ana roho.
Amen. Amen.
Na mwezi huu ambao ndani yake kuna Pasaka ndio mwezi ambao wa kuvunja madhabahu za mapooza kwenye maisha ya kwako na kufungua vifungo vya mapooza Kuna watu wamefungwa vifungo vya mapooza na wanazo kamba za kupimia.
Sawa. Ndio. Oh yes. Amina. Amen. Vyote. Ni kweli. Zipo.
Yerusalemu kibibilia ni mtu aliyefungwa sawasawa na Ezekieli sura ya 13 na mstari wake wa 4 tusome.
Sawa. Kumbe
Kitabu cha Ezekieli sura ya 13 na mstari wa 4 nitasoma kwa jina la Yesu.
Ndio.
Bwana Mungu asema hivi.
23 na mstari wa 4, Ezekieli 23 10 na mstari wa 4.
Kitabu cha Ezekieli sura ya 23 na mstari wa 4 nitasoma kwa jina la Yesu. Na majina yao, mkubwa aliitwa Ohola
Ndio. Mkubwa aliitwa Ohola
na umbu lake Oholiba,
na umbu lake Oholiba.
wakawa wangu, wakazaa wana na binti.
Ehe. Wakazaa wana na binti.
Na katika hayo majina yao,
Na katika hao majina yao,
Samaria ni Ohola na Yerusalemu ni Oholiba.
Samaria ni Ohola na Yerusalemu ni Oholiba. Kwa hiyo kamba ya kupima Yerusalemu ni kamba ya kupima mtu.
Sawa. Kumbe. Yes.
Ukombozi wa Rahabu katika mji wa Yeriko ulikuwa ni kamba nyekundu ilishushwa dirishani, ambayo ndiyo iliyokuwa iliwaletea ukombozi na familia zake wakati ule ambao Yeriko ilikuwa inavunjika.
Amen. Sawa. Yes. Amen.
Na kwa sababu Yeriko ilikuwa watu wote waliokuwepo ndani yake walikuwa wanafia ndani ya Yeriko.
Sawa.
Akawekewa kamba nyekundu, alama ya kukombolewa, kwa sababu aliwahifadhi wale wapelelezi waliotumwa kuipeleleza mji.
Amen. Amina.
Akawaficha kwenye dari.
Oh yes.
Yesu Kristo asaidie sana.
Amina sana.
Ndipo akapata habari za wale malaika kwamba wanakuja kuuteketeza ule mji.
Amen. Ndiyo.
Bwana Yesu asaidie sana.
Amina.
Na kwa sababu hiyo akaomba na yeye asiteketee na familia yake.
Sawa.
Ndipo malaika wakamwambia utaiweka kamba nyekundu kwa kuishusha ukutani.
Yes.
Na wakati malaika wa kuteketeza anapopita, akiiona ile kamba nyekundu, manake hataingia kuangamiza katika huo mji.
Amina. Sawa. Ndiyo. Amen.
Kamba ni kipimo.
Amina.
Ikiwa nyekundu manake ni agano.
Agano.
Kuna watu wana vifungo vya kiagano na wamefungwa kwenye vifungo vya mapooza.
Yes. Ndiyo. Kabisa kabisa kabisa.
Na kati ya mambo ninakuombea ndani ya mwezi huu, Mungu aongeze vipimo vya maisha ya kwako.
Ndiyo.
Kwa sababu kuna watu ambao mahali kamba yao imepimwa, imefungwa, ndiko ambako maisha ya hatua zao zinaishia.
Amen. Sawa. Kabisa kabisa.
Hauwezi kwenda mbali zaidi ya kifungo ulichofungwa.
Ni kweli.
Labda ungesema amina ambayo ni ya ushindi, ingekuletea baraka.
Amina. Amen.
Bwana Yesu Kristo asaidie sana.
Amina.
Waswahili wanasema kwamba mbuzi anakula kwa urefu wa kamba yake.
Yake. Yes.
Huwezi kufika mahali ambapo kamba yako haifiki.
Kabisa kabisa kabisa.
Na wewe una kamba gani kwenye maisha yako?
Jiulize.
Sema amina nzuri sana.
Amina.
Yohana Mbatizaji anasema, mimi nawabatiza kwa ajili ya maji, Lakini yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, wala sistahili kulegeza kamba za viatu vyake.
Amen. Yes.
Kamba za viatu ni vifungo alivyofungiwa miguu yake utayari.
Sawa. Amen.
Biblia inasema ni mizuri sana juu ya milima miguu yao watangazao habari njema.
Sawa. Amen. Amina.
Walioona habari mbaya wana vifungo vyao.
Sawa.
Haleluya.
Amina.
Kwa sababu hata wana wa upotevu wana vifungo vya kwao.
Oh yes.
Wana madhabahu za kwao.
Amen.
Lakini Yesu anamwambia Petro, zamani ulikuwa unajifunga mwenyewe na kwenda unakotaka.
Yes.
Lakini sasa hivi utafungwa na mtu.
Ndio.
Alafu ndio atakuongoza anakotaka uende.
Oh yes.
Manake ni kufungiwa utayari wa Injili.
Yes.
Ambayo iliyobeba wokovu wa kweli katika maisha ya watu.
Amina.
Bwana Yesu Kristo asaidie sana.
Amina sana.
Kila mtu ana kifungo chake.
Kweli. Yes. Yes. Yes.
Yesu akikuita, anakupa kifungo.
Sawa. Amen.
Anakupa kiapo, na hicho kiapo kinakuwa kifungo chako.
Yes.
Kwa ajili ya agano la utumishi.
Amen.
Kwa ajili ya kulitumikia kusudi lake.
Amina.
Kwa ajili ya kuyatumikia mapenzi yake.
Amina.
Sasa watu wengi vifungo vya mapoza vimesababisha maisha yao yapoze.
Sawa. Ni kweli.
Na ni bora tu ungepoza kuliko kupooza na kufa.
Kabisa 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 kabisa.
Katika mji huu, maandiko yanasema watu walikuwa wanakufa na nchi inazaa mapoza.
Yes. Sawa. Mapoza.
Unaweza kuzaliwa kwenye familia na ukoo wenye madhabahu za mapoza.
Sawa. Amen.
Kwenye hiyo ukoo hakuna watu waliochangamka.
Ndio.
Akili zimechangamka. Fahamu zimechangamka.
Yes.
Hakuna watu wanaopiga hatua.
Hakuna.
Wote ni watu wanapoza. Shuleni wanapoza.
Yes.
Vipaji vimepoza.
Ndio.
Mchumi umepoza. Hatima zimepoza.
Zimepoza.
Vifungo vya mapoza.
Tunakataa.
Hii ni kwa sababu ya madhabahu za mapoza zilizoko kwenye ukoo wenu.
Ndio Bwana. Yes.
Pima kwa ishara.
Ndio.
Uangalie kwenye ukoo wa baba yako.
Angalia.
Ama ukoo wa mama yako.
Yes.
Ni wapi kuna vifungo vya mapoza? Ni wapi kuna madhabahu za mapoza?
Angalia.
Ukishajua, hakikisha unafuatilia madhabahu hizo unavunja madhabahu hizo Kataa kupoa.
Sawa. zote, zote. Na kataa.
Ishara za mapoza.
Ndiyo Bwana.
Watu wengi maisha yamepoza. Kiroho wamepoza.
Ni kweli kabisa.
Maandiko ya Yesu anasema ni heri ukawa baridi au moto kuliko kuwa vuguvugu.
Sawa. Yes. Vuguvugu.
Maana nitakutapika utoke katika kinywa changu.
Yes. Amen.
Yeye hataki watu waliopoza.
Hataki.
Anataka ukiwa moto, uwe moto kweli kweli.
Aya. Wapo hapa, wapo hapa, wapo hapa.
Unataka kuwa moto, unataka kuendelea kupooza.
Ho!
Mwangalie jirani, mwambie ulivyopooza na kuhama.
Ulivyopooza na kuhama.
Utamuhama kweli, maana yake hata na wewe mwenyewe naona umepooza kwa namna fulani. Mbona amina zinakuwa za kulazimisha?
Yesu.
Na yoyote aliyetumwa kukupoza, piga kelele, sema hata inuka tena.
yoyote, Hata inuka tena.
Kuna watu ambao ni madhabahu za mapoza. Anatumwa kwenye ibada, Hakikishe ibada inapoza.
Ndio.
Hakikishe karama za watu zinapoza. Watu wanapoa kimaombi.
Yes.
Hakikishe ya kwamba watu wanapoa, hawapigi vigeregere, Hawapigi makofi.
Hawapigi. Yes.
Hebu piga kelele, sema navunja madhabahu za mapoza.
Navunja madhabahu za mapoza.
Usikubali kukaa na mtu aliyepoa poa.
Amen.
Manake atakuambukiza korona yake na wewe utapoa.
Kabisa kabisa.
Atakuambukiza mapoza yake na wewe utapoa.
Ni kweli.
Kaji usema nakataa mapoza.
Nakataa mapoza.
Kwa damu ya nani?
Ya Yesu Kristo Nazareti Mungu kwa neno halisi.
Kwa jina la nani?
La Yesu Kristo Nazareti Mungu kwa neno halisi.
Lazima uchangamke. Moto wake. Baridi sio sehemu yetu. Friji sio sehemu yetu. Friza palipopoza wanakaa maiti.
Ndiyo Bwana.
Palipopoza ni makaburini.
Amen.
Ni mochwari.
Na pakataa.
Lakini mahali ambapo watu wana moto ndani yao, wana umeme ndani yao, shamra shamra utazisikia.
Ndiyo. Ndiyo. Shangwe.
Vigelegele utavisikia.
Shangwe.
Kama wewe mwanamke haujapoza, nisikie sauti ya mwanamke asiyepoza. Laana ya mapoza ina ukienda nayo kwenye ndoa, hiyo ndoa na yenyewe inapooza paka inakufa.
Kabisa kabisa kabisa.
Haleluya.
Amina.
Inatakiwa uende uchangamshe familia. Watu hawana Mungu, wape Mungu.
Wewe.
Hawana maombi, wape maombi.
Oho.
Hawana ibada, wape ibada.
Wape.
Hawajui neno, wafundishe neno.
Ndio.
Haleluya.
Amina.
Ni kizazi cha uchawi, mikoba imepoza.
Yes.
Watu wameweka mikoba yao.
Sawa.
Wametuliza maagano yao ya uchawi na ushirikina.
Ndio.
Wanafanya shughuli zao kwa utulivu. Mambo yamepoza, ni kama vile hamna kitu. Lakini ukikanyaga pale unatibua mikoba yao, unatibua uchawi wao, unatibua ushirikina wao, unatibua maafa yao, unatibua laana zao.
Juu kwa juu. Tibuka chia. Tibuka chia. Wewe. Ay, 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 ay.
Ruka juu, sema tibuka na kuachia.
Tibuka na kuachia.
Piga sauti ya juu, sema Yesu tusaidie.
Bwana Yesu tusaidie.
Haleluya.
Amina.
Mwezi wa tatu, mwezi wa vipimo. Sema vipimo.
Vipimo.
Funuo 6 na mstari wa 5, hebu tusome pale.
Kitabu cha Ufunuo sura ya 6 na mstari wake wa 5.
Soma.
Nitasoma kwa jina lake Bwana Yesu.
Ndio.
Na alipoifungua muhuri ya tatu,
Nalipoifungua muhuri wa tatu,
nikamsikia yule wa tatu mwenye uhai akisema,
yule wa tatu mwenye uhai akasemaje?
Njoo.
Njoo.
Nikaona.
Nikaona.
Na tazama farasi mweusi, na yeye aliyempanda ana mizani mkononi mwake.
Farasi mweusi, Yeye aliyempanda ana mizani mkononi mwake.
Mstari wa 6. Nikasikia kama sauti katikati ya hao wenye uhai wanne ikisema, Kibaba cha ngano kwa nusu rupia,
Kasemaje? Kibaba cha ngano kwa nusu rupia,
na vibaba vitatu vya shairi kwa nusu rupia,
na vibaba vitatu vya shairi kwa nusu rupia,
wala usiadhuru mafuta wala divai,
na wala usiazuru mafuta wala Divai.
divai. Yes.
Na kesho unga mzuri utauzwa kwa bei nzuri katika maisha yako.
wewe wewe Aya. wewe Amen.
Piga sauti, sema kila mizani, iliyowekwa na maadui, kunipimia mambo madogo, sema naikataa.
kila mizani iliyowekwa na maadui kunipimia mambo madogo, Naikataa.
Pokea mizani mipya kuanzia sasa.
Napokea.
Yesu akufanyie kipimo kipya mwaka huu.
Pokea.
Inua mikono, sema nimechoshwa na vipimo vya zamani.
Nimechoshwa na vipimo vya zamani.
Hebu sema Yesu nifanyie kipimo kipya.
Bwana Yesu nifanyie kipimo kipya Ndani ya mwaka huu
ndani ya mwaka huu. lazima kipimo kipya kiletwe kwenye maisha yako.
Amen.
Kama ulikuwa unapimiwa chini ya kiwango, sasa hivi pokea baraka za kupimiwa mara tatu zaidi.
sawa, Napokea.
Ongeza sauti, sema nitapata mara tatu.
Nitapata mara tatu.
Haleluya.
Amina.
Sambamba na mwezi wa tatu, mwezi ambao malaika wa vipimo anapita kuleta vipimo.
wewe, sawa Ehe.
Huu ndio wakati wa kuwakilisha bajeti yako mbinguni, kwamba Yesu, vipimo ninavyopimiwa sio halali yangu.
kumbe wewe, Yesu, Yesu Sio.
Kama una karama, kama una kipawa, kama una huduma, kuna Upako, bajeti yako iko mbinguni.
Ndio. Ndio. sawa, Upako.
Ndio mwezi wa kuongeza bajeti ya upako mara tatu. Ndio mwezi wa kuongeza bajeti ya riziki mara tatu.
Aya.
Ndio mwezi wa kuongeza bajeti ya karama mara tatu.
Amen.
Ndio mwezi wa kuongeza bajeti ya mafanikio mara tatu.
Amina.
Ruka juu, sema ongezeka.
Ongezeka.
Lazima bajeti yako ya mbinguni iongezeke.
Amina.
Leo tunahitimisha ibada yetu ambayo tumekuwa nayo ya wiki nzima.
Sawa. Amen.
Ni wiki ya kunyeshewa mvua ya mikate kutoka mbinguni.
Amina, amina, amina.
Unataka mikate, unataka kubakia hivyo hivyo?
Anataka mikate.
Sema amina na Yesu apate kukubarikia.
Amen.
Wakati fulani, Yesu Kristo akiwa na mitume wake, akiwa porini, amefunga siku 3, hakuna chakula, hakuna chochote, Katikati ya pori, katikati ya msitu, Petro akamwambia Yesu, ni bora wape ruhusa watu waende vijijini na mijini, wakajitafutie chakula, wasije wakazimia hapa.
Sawa. Wewe. Wewe. Sawa. Sawa. Ndio. Ndio. Sawa. Ndio.
Yesu akamwambia, wapeni ninyi chakula.
Aya.
Asema hatuna kitu, ili mradi tuko na mikate mitano na samaki wawili.
Ndio. Mitano. Wawili.
Akamwambia nileteeni.
Hapa.
Alipoinua juu kuomba, asema na kushukuru Baba wa mbingu na nchi, utupae mkate wetu, utupae chakula chetu, utupae riziki yetu Amerudisha chini.
Wewe. Asante. Ndio. Ndio. Za kila siku. Wewe.
Biblia inasema mikate ikafurika.
Aya.
Ninaamuru upako ule ule wa mvua ya mikate unyeshe kwenye maisha yako katika jina la Yesu.
Ule ule. Nyesha, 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 nyesha.
Maandiko yanaweka wazi.
Sawa.
Wakagawa wanaume 3,000 na wanawake na watoto ambao walikuwa idadi yao ni kubwa zaidi.
Ndio. Sawa.
Wakagawiwa mikate ile.
Amen.
Na vikabaki vikapu 12.
Amina, amina, amina.
Mvua ya mikate ikinyesha, na akiba itaonekana Akiba itaongezeka Ninaamuru hiyo mvua ikunyeshee na familia yako.
Wewe. Tena. Tena.
Ndio kaji usema naipokea.
Naipokea.
Kwa damu ya nani?
Ya Yesu Kristo Nazareti, Mungu kwa neno halisi.
Kwa jina la nani?
La Yesu Kristo Nazareti, Mungu kwa neno halisi.
Haleluya.
Amina.
Lazima leo tushughulike na kiini cha matatizo yetu.
Asante Bwana Yesu.
Yesu alinifuata.
Sawa.
Akaniambia usiposhughulikia mambo haya katika msimu wa mwana kondoo, manake kuna watu majina yao hayataweza kubadilishwa.
Ndio.
Kwa sababu ziko madhabahu za mapoza.
Zipo.
Wanakuja ibadani wanachangamka.
Ni kweli.
Wakirudi nyumbani wanapoza.
Wanapoza.
Hakuna maombi.
Hakuna.
Kwa sababu madhabahu za mapoza zimewazunguka.
Zipo.
Leo kaji usema kufa.
Kufa.
Nataka ukabri kama unavyochemka hapa.
Ndio.
Ukiwa nyumbani kwako uchemke mara mbili.
Chemka.
Ukiwa popote ofisini uchemke mara tatu zaidi.
Chemka, chemka.
Ruka juu sema chemka.
Chemka.
Keza sauti sema Yesu nisaidie.
Bwana Yesu nisaidie.
Mapoza katika eneo la afya. Mathayo sura ya 4 na mstari wa 24, naomba tusome.
Kitabu cha Mathayo sura ya 4 na mstari wa 24, nitasoma kwa jina la Yesu. Na habari zake zikaenea katika Shamu yote.
Na habari zake Zitaenea katika Shamu yote.
Wakamletea wote waliokuwa hawawezi.
Wakamletea wote ambao walikuwa hawawezi.
Walioshikwa na maradhi mbalimbali.
Waliokuwa wameshikwa na maradhi mbalimbali.
Na mateso.
Na mateso.
Wenye pepo.
Wenye pepo.
Na wenye kifafa.
Na wenye kifafa.
Na wenye kupooza.
Na wenye kupooza.
Akawaponya.
Akawaponya.
Tuponye na sisi Bwana Yesu leo.
Kama uko tayari kupona, inua mikono, sema niko tayari.
Nipo tayari.
Pepo wa kupooza. Ni hawa mapepo wanasimamia vifungo vya kupooza.
Kumbe Kifafa.
Kifafa. Kuna watu ambao hawazimii kifafa.
Sawa.
Lakini maisha yao ni maisha ya kuzimia.
Ndio.
Manake uchumi una kifafa kifafa. Leo una uchumi umesimama.
Ndio.
Kesho unazimia.
Unazimia.
Leo una ndoa iko hai.
Ndio.
Kesho inazimia.
Kifafa.
Leo una watoto shuleni wako vizuri, kesho wanazimia.
Ndio. Yes.
Piga kelele, sema kifafa hakina nafasi.
Kifafa hakina nafasi.
Mambo ya kifafa kifafa.
Ndio.
Sema amina.
Amina.
Hata wokovu wenyewe ulionao ni wa kifafa kifafa.
Sawa. Ni kweli.
Leo umesimama, kesho unaanguka.
Oh.
Piga kelele, sema nakataa.
Nakataa wokovu wa kifafa.
Wokovu wa kifafa. Kifafa sio lazima uzimie, kwamba uanguke kifafa kama degedege na kukauka ndio uonekane una kifafa.
Sawa. Oh, yes. Hapana.
Kifafa kinaweza kuwa cha maisha.
Kumbe.
Maisha yako yana msimu ambao uko timamu, kuna msimu unazimia, unaanguka.
Sawa. Kabisa, kabisa.
Piga kelele, sema nakataa kuanguka.
Nakataa kuanguka.
Piga sauti, sema nakataa maisha ya kifafa.
Nakataa maisha ya kifafa.
Haleluya.
Amina.
Kama una uchumi unaoanguka anguka kifafa, leo unapokea dozi yake.
Yes. Pokea.
Piga kelele, sema pokea.
Pokea.
Kwa damu ya nani?
Ya Yesu Kristo Nazareti, Mungu kwa neno halisi.
Mathayo sura ile ya 9 na mstari wa 2, naomba tusome.
Kitabu cha Mathayo sura ya 9 na mstari wa 2, nitasoma kwa jina la Yesu. Na tazama, wakamletea mtu mwenye kupooza,
Wakamletea mtu mwenye kupooza, Mwenye kulala kitandani.
amelala kitandani. Naye Yesu alipoiona imani yao,
Naye Bwana Yesu alipoona imani yao,
alimwambia yule mwenye kupooza,
akamwambia yule mwenye kupooza, jipe moyo mkuu mwanangu,
jipe moyo mkuu mwanangu, mwanangu, umesamehewa dhambi zako.
Umesamehewa dhambi zako.
Mstari wa 3.
Eh.
Na tazama, baadhi ya waandishi wakasema nafsini mwao, huyu anakufuru.
Ndiyo. Huyu anakufuru.
Mstari wa 4.
Ndiyo.
Naye Yesu hali akijua mawazo yao,
Naye Yesu wakati amejua mawazo yao, akasema,
akasema, mbona mnawaza maovu mioyoni mwenu?
Kwa nini mnawaza maovu mioyoni mwenu?
Mstari wa 5. Kwa maana rahisi ni lipi?
Jambo jepesi ni lipi?
Ni kusema umesamehewa dhambi zako, au ni kusema ondoka uende?
Ni kusema umesamehewa dhambi zako, Ama tu ni kusema ondoka na uende.
Mstari wa 6. Lakini mpate kujua ya kwamba mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi.
Ndiyo. Mwana wa Adamu Anayo amri duniani ya kusamehe nini?
Dhambi.
Ya kusamehe dhambi.
Asante Bwana Yesu. Yes.
Amwambia yule mwenye kupooza,
Amwambie yule mwenye kupooza, ondoka,
ondoka, ujitwike kitanda chako, uende nyumbani kwako.
ujitwike kitanda chako, Uende nyumbani kwako.
Mstari wa 7.
Hapo hapo inatosha.
Amen.
Bwana Yesu Kristo asaidie sana.
Amina sana.
Chanzo cha kupooza ni nini?
Hapo Kumbe.
Ni uasi. Dhambi ya uasi ni kama dhambi ya uchawi. Chanzo cha kupooza
Sawa.
ni dhambi.
Kumbe. Yes. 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 Yes.
Yesu anakutana na mgonjwa aliyepooza.
Amen.
Amelazwa kwenye kitanda kwa miaka mingi.
Oh yes.
Anamwambia umesamehewa dhambi zako.
Amina.
Ondoka, jitwike kitanda chako uende.
Oh yes. Yes.
Manake kuna kupooza kunakoletwa na nini? Na dhambi.
Amina. Yes. Yes.
Unapoa kiuchumi, unapoa kimafanikio, karama zinapoa, vipawa vinapoa, huduma zinapoa, vipaji vinapoa, kwa sababu ya dhambi.
Unapoa, yanapoa, zinapoa, vinapoa, zinapoa, Ndio. My. Yes. Yes.
Na mtu aliyepooza huwa anaoza.
Sawa.
Ukilala umepooza muda mrefu, upande ule uliopooza unashikwa na vipele baadaye unaanza kuoza.
Kabisa. Kabisa kabisa kabisa. Yes. Yes.
Kupooza ni nusu ya kufa.
Kumbe. Yes. Yes.
Na wako watu ambao wana dalili za ganzi za kupooza kwa miguu, kupooza kwa viungo, na yako magonjwa mengi ambayo yana ishara hizo.
Kabisa kabisa. Ni kweli? Ni kweli kabisa. Yapo
Pressure, sukari Miongoni mwa viungo vya mwili wako vinaanza kupooza na vinaanza kuoza.
Yes. Ni kweli. Ndio.
Watu wanakatwa.
Kabisa kabisa kabisa.
Wengine ni ziwa, kansa. Unakuta tu ziwa limeanza kupooza.
Yes.
Linaenda kuondolewa.
Yes.
Kwa sababu halina tena kazi.
Tusaidie Bwana Yesu.
Halina mawasiliano.
Tusaidie Bwana.
Mungu akuokoe na roho ya mapooza.
Amina.
Na lazima ukatae.
Ndio.
Kwa sababu ndani ya familia nyingi magonjwa haya ni ya urithi.
Ndio.
Fulani alipooza. Babu, baba, babu alipooza.
Ndio.
Baba kapooza. Mtoto kapooza.
Oh.
Mjukuu naye anakabiliwa na mapooza.
vile vile Urithi, urithi, urithi. Yes.
Na ukiona mapoza yamehamia mwilini, uwe na uhakika yalishamaliza kazi rohoni.
sawa, Kumbe.
Ukitaka kuiondoa mapoza kwenye maisha yako, anzia rohoni.
Asante mwalimu, asante.
Anzia rohoni.
Amina.
Kwa kufanya mahusiano yako yarejee na Mungu. Ukisharejesha uhusiano wako na Mungu, anafufua agano.
amina, Tena tena Aya,
agano la mapoza linaondoka. Ruka juu, sema nakataa agano la mapoza.
Nakataa agano la mapoza.
Sema Bwana Yesu, fufua agano la moto kati yangu mimi na wewe.
Bwana Yesu, kwa agano la moto Kati yangu mimi na wewe.
Sema nakataa kusudi la mapoza.
Nakataa kusudi la mapoza.
Yesu Kristo, fufua kusudi lako, katika maisha yangu.
Yesu Kristo, fufua kusudi lako Katika maisha yangu.
Ruka juu, sema napokea uhai.
Napokea uhai.
Mpe Yesu makofi ambayo ni mazuri.
Haleluya.
Marko sura ya 2 na mstari wa 17, naomba tusome.
Kitabu cha Marko sura ya 2 na mstari wake wa 17.
Ndio.
Nasoma kwa jina la Yesu.
Soma.
Yesu aliposikia aliwaambia.
Akawaambiaje?
Wenye afya hawahitaji tabibu.
Mwenye afya siku zote hamuhitaji tabibu.
Bali walio hawawezi.
Bali wote ambao hawawezi.
Sikuja kuwaita wenye haki.
Sijaja kuwaita wenye haki.
Bali wenye dhambi.
Bali wenye dhambi.
Asante Bwana Yesu.
Pasaka hii, neno Yesu ama jina Yesu, maana yake ni Yehova anaokoa watu na dhambi zao.
sawa, yes, Asante Bwana Yesu.
Ndio maana ya jina Yesu.
Amina.
Kitabu kile cha Mathayo 1 na mstari wa 21.
Kitabu cha Mathayo sura ya kwanza na mstari wa 21.
Ehe.
Nitasoma kwa jina lake Bwana Yesu. Naye atazaa mwana.
Na yeye atazaa mwana.
Nawe utamwita jina lake Yesu.
Naye mtamwita jina lake Yesu.
Maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake.
Yeye ndiye atakayewaokoa watu wake Na dhambi zao.
na dhambi zao.
Yes.
Uko tayari kuokolewa na dhambi zako?
Nipo tayari kuokolewa.
Pasaka ya mwana-kondoo.
Sawa.
Kazi yote Yesu aliifanya.
Amen.
Ametuita.